Nani mwenye alijua kama mimi Didmus Wekesa Barasa, kijana tu ya mjane, nitakuja kuwa mjumbe? Saa hii hata jina yangu wakiandika kwa magazeti ya Kenya, watu wananunua hiyo magazeti sana kuliko kama ni jina ya Kalonzo Musyoka. So nani alijua kwamba Kenya hii tutafika kiwango ile ambayo kama kuna kitu ambaye inahusu Didmus Barasa watu wengi wanaiongelea, mpaka kwa magazeti wananunua magazeti kabisa. Lakini kama ni Kalonzo Musyoka watu hawana haja na yeye. This is because I represent both the present and the future. Kalonzo Musyoka represents yesterday. He doesn't represent tomorrow and the day thereafter. Kwa hivyo nyinyi mniunge mkono, mnishikilie. Sitaanza siasa ya vita. Sitajibu mtu yote kwa kimakosa. Lakini kwa sababu Mungu amenipatia nafasi, nitasikiza kila mtu, nitaomba. Wale ambao wanaweka roadblocks kwa barabara yangu, wale ambao wananipangia mabaya, shauri yao, Mungu atanipatia nguvu. Nguvu yangu haiko kwa mikono yangu, nguvu yangu iko kwa wananchi, wananchi wale ambao nitawaomba wanipatie nafasi hii ya kusonga mbele. Eli family yomusakhulu Wele bona kamulekhelele mwami kimyaka kimikali niyo muli mwakhabana mulila kini mukhoya mulile na musima Wele muli Wele kamusima. Lelo lifwa labele likali muno mwana wa miaka 20, miaka 5 bona Wele amulangila ari kukhacha. Lakini bulayi bwene nga nebangili nga nebola bange libola eli niyenyanga niye tarumbete ikhalile babafwa ngomusakhulu yuno, hawa ndio watakuwa wa kwanza kufufuka, alafu waungane wale ambao wako hai, alafu Mungu afanye kesi na wale wananchi vitendo ambao mlifanya. Hata mimi huwa na matumaini kwamba ile siku yenye ile tarumbeta italia, mimi nitakuwa niko hai. Wale watu wakifufuka, mimi nitakuwa nawaona. Hiyo ndio ombi yangu. Na hata sababu Biblia inasema ile ambayo unafikiria kwa roho yako ndio Mungu anafuata akatimiza. Mimi naambia Mungu vile kina watu wako kwa Biblia walienda mbinguni kama wako hai. Pia mimi naomba Mungu pengine huko mwaka wa 2097 huko a chariot of fire hii apie hapa, basi mimi ingie inichukue niende mbinguni kama niko hai. Hiyo ndio namna Biblia inasema tuishi, because the Bible says God will give, will meet with the desire of your heart. Kama kuna wale wengine ambao wanasema ati hawezi wakapanga mambo ya 2027 kwa sababu hawajui kama watafika, hiyo ni shauri yao. Kama hao wanafikiria watakufa bila 27, hiyo ni shauri yao. Mimi 2027 nitakuwa niko, sababu hiyo ndio tamanio ya moyo yangu. Na Biblia inasema hauwezi ukaomba Mungu mkate na akakupatia mawe. So familia ya mzee huyu mimi nawaombea kwamba vile mzee ameondoka, nimeona familia kubwa kabisa ambayo mzee ameacha nyuma. Mimi kwa niaba yangu na kwa niaba ya familia yangu natoa rambirambi zangu kwa kifo ya mzee huyu, na nitapatia huyu mama mjane ambaye amebaki shilingi 30,000 na nipatie hii kanisa shilingi 20,000 kwa kuendesha ibada hii kwa namna ile ambayo ni mzuri sana. Watu ya Tongaren, mimi ni mjumbe wa Kimilili. Nimekuwa mjumbe wa Kimilili sasa hii miaka inaelekea miaka ya 10. Na mimi nimebaki huko Kimilili na kazi kidogo. Mwaka wa 2017 mpaka 2022 nilikuwa najenga gorofa kwa mashule. Mwaka hii ambayo wananchi wa Kimilili wamenipatia mpaka 2027. 2027 ikifika, hakuna shule ya msingi ambayo itakuwa na madarasa ya zamani. Saa hii tumeanza kutoa madarasa ya zamani kwa shule zote. Tunatoa madarasa ya zamani, tunaweka madarasa mpya, tunaweka tiles kwa madarasa.
Na tunaweka kabro pamoja na landscaping, ndio kila shule inakuwa center of excellence. Mnichungie huyu mtu, unajua Biblia, wachana na yeye. Unajua nyinyi Biblia inasema Yesu atakuja kwa njia tofauti. Mnaweza fanya hivi, kumbe ni Yesu Kristo, na alafu nyinyi mnakosa kwenda mbinguni. Kwa hivyo mnichungie tu mahali yako. Mkiona anataka kunichukua, mnasema hapana, huyo ni gavana, asiende saa hii, aendelee kukaa kidogo hapo. Sababu Biblia inasema wale watu ambao mnadharau, Yesu atakuja kwa njia hiyo. Wewe unadharau mtu kama huyu, unaona kidogo anakuwa Yesu Kristo. Wewe unabaki duniani hapa, sisi tunaenda mbinguni. So ile kazi kidogo ambayo nimebaki nayo Kimilili, mimi nataka kumaliza hiyo kazi kwa chini ya miaka 2. Hiyo kazi yote ya kujenga madarasa kuwa mpya, kuweka tiles, kuweka kabro, ikishakuwa tayari hiyo kazi ya Kimilili na wachia mjumbe mwingine. Watu ya Kimilili watanisaidia kunipangia, watapatia mjumbe mwingine. Mimi nitakuwa naomba watu ya Bungoma wanichague kama gavana yao mwaka wa 2027 kwenda mbele. Na vile nimekuwa nikitembea nikitoa matamshi fulani, nimeona juzi kwa mtandao, mimi nimekuwa nikisema maneno ya pesa ya wazee, maneno ya wajane. Nimeona mjumbe ya Webuye West akizungumza huko kwake huko, anasema ati yale maneno ambayo mimi nazungumza hati haiwezi ikatendeka, ati hiyo ni uongo. Ningependa kurudia hivi. Wakati mimi nimeenda bunge la kitaifa, nilitengeneza motion ambayo ilikuwa inaamrisha serikali ya Kenya kwamba kila mwanafunzi ambaye anamaliza university, serikali ya Kenya ipatie nafasi yule graduate kwa miaka 2 akuwe kama intern na alipwe pesa kidogo ili apate experience ya kutafuta kazi. Ile motion ilipita kwa awamu yangu ya kwanza ya 2019. Saa hii tukizungumza hivi, Public Service Commission every year inatangaza internship programs. Mashirika yote ya serikali saa hii yanaajiri interns na wanalipwa pesa kidogo ili wapate pesa na experience ya kutafuta kazi Kenya hii. Hiyo mswada ilikuwa maoni yangu, ikapitishwa, saa hii ni sheria. Jambo ya pili, wakati nimerudi bunge mwaka huu tena nikaunda bill kwamba wale wazee, wale wafanyikazi wa serikali ambao wanastaafu na wanakaa miaka 10, miaka 5 ndio walipwe pesa yao ya uzeeni, their pension fund. Nimeleta sheria, hiyo sheria ilipita, rais ameitia kama sahihi kwamba ukistaafu siku ya leo serikali ikulipe pesa yako kwa chini ya siku 90. Hiyo sheria ilipita, ilikuwa mawazo yangu imesonga mbele. Saa hii tena niko na mawazo mengine. Kuna sheria ambayo unasukuma huko katika National Assembly. Vile serikali ya Kenya imebadilisha funding model kwa wale wanafunzi wetu wa university na colleges, pia mimi nataka kubadilisha ile syllabus ambayo serikali ya Kenya inatumia kupatia wazee wale tunasema cash transfer program. Sheria saa hii inasema ndiyo serikali kuweka kwa ile program mpaka ukue na miaka 60 na zaidi. Mimi nimeleta marekebisho ya kubadilisha ile sheria kwamba ndio upatiwe pesa, si lazima ukue miaka 60 na zaidi. Unaweza kuwa miaka 70, lakini wewe zamani ulikuwa DC, uko na pension ya pesa mingi, wewe hufai kuwa kwa ile program. Mimi maoni yangu ni kwamba tubadilishe ile program kwamba hata kama uko miaka 40, uko miaka 50, lakini kwa sababu ya uchumi unakaa kama mtu mwenye ako 80 years, wewe kwa ile program upate pesa, chifu aendelee kukuchunguza, mwili ikirudi kama yangu, unatolewa kwa program, mwingine anawekwa. Ndio kusonga mbele. Tena kwa ile program, katika ile proposal yangu inasema pia waingizwe wale wamama wajane, na si tu wamama wajane ambao wazee walikufa, iko wamama wengine wengi hata hapa wako, mama ako, mzee ako hai, lakini nyumbani ni absent, haonekanagi nyumbani. Mama kama huyo atambuliwe kama mjane, aingizwe kwa program ya pesa ya serikali. Chifu aendelee kumchunguza, mzee akipatikana unatolewa kwa program, sababu mzee amefika, mwingine anawekwa. Hiyo ndiyo maoni yangu Na yule mjumbe wa Webuye West ningemwambia kama anapinga maoni yangu aende bunge la kitaifa, wakati tutakuwa tunajadili mswada huo. Mimi nitaongea Kizungu nikiwarai wenzangu waunge mkono ule mswada ili ipite isonge mbele. Mimi nilikuwa hapo tu kidogo ni clarify. Na nyinyi mjue watu yangu ya Bungoma, hii kiti ambayo mimi natafuta kwa niaba yenu ya gavana ya Bungoma, watu wengi hawezi wakafurahi. Kazi yangu hii na ya kuwatafutia kama gavana wenu na kazi ya mchungaji huyu inafanana. Mchungaji huyu ambaye amehubiri hapa siku ya leo, saa hii baraza ya mawaziri ya shetani wanapanga vile watafanya asihubiri tena mahali pengine. Lakini kwa sababu ya nguvu ya Mwenyezi Mungu, hata wakipanga lazima injili itafanya namna gani? Itaendelea mbele. Sasa mimi pia tofauti yangu na ya pasta huyu. Pasta huyu wale ambao wanampangia ni huko kwa shetani ambayo hatuwaoni. Lakini mimi yale ambayo wananipangia ni wale wanadamu ambao wanaonekana, wale ambao pengine wanapendelea mtu mwingine akuwe gavana, sio mimi. Lakini vile nimetembea hapa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na kwa nguvu za wananchi, wale ambao wanapanga usiku ya kuniangamiza mimi watakuja kuaibika mchana. Saa zile watu ya Bungoma watakuwa wamenichagua kama gavana yao, watalia na kusaga meno. Mimi nikisimama hapa, kila mtu ako na ruhusa ya kumuunga mkono mtu yeyote ambaye anaona yeye anafaa. Yule mjumbe akiona mimi sifai, wacha yeye mwenyewe asimame, mimi na yeye tuonane. Umanye kulende bandu kusibala kuno. Samanya kama niko kaliwaye na tawe. Kekhala kelola khasombo, khasombo khalikho khabofu, alole ese enda khasombo mbakho, aukali isese, aleja busa kameme na kandasi. Kama nakanyalekhana kweli. Unajua iko tu na kitu moja peke yake Kenya dunia hii. Tuko tu na mtu mmoja Kenya hii ambayo akipangiwa haizi zungumza yoyote. Msichana yule ambaye anaolewa. Wakati msichana ya kuolewa, kama harusi imepangwa, magari ikifika kukuchukua, hata kama umebadilisha roho usiposema, mpaka utaolewa upende usipende. Sasa wale ambao wanafikiria ati watakuja tu na kubeba mimi kuweka chini kama msichana ya kuolewa, hiyo wasahau kabisa. Hiyo wasahau kabisa. Na kila mtu ako na ruhusa ya kutembea Bungoma hii, kuuza manifesto yake, kutafuta kiti yote ambayo yeye anataka, na wananchi hawa wenyewe ndio wataamua mbivu na mbichi wakati hiyo ikifika, kama tunachagua gavana ya Bungoma. Mimi ningependa kuhakikishia watu ya hapa Tongaren, mimi ndio vice chair ya kamati ya barabara Kenya hii. Barabara hii ya Misikhu Brigadier kama haitatengenezwa, mimi nilikuwa vice chair wa kamati ile ya barabara, hiyo barabara hitaundwa wakati mwingine. But I can assure you, ile pesa ambayo rais amesema, ambayo anakwenda wiki ijayo China kuchukua, hiyo pesa si ya kuunda barabara mpya. Hiyo pesa ni ya kumtengeneza na kumaliza barabara zote za serikali Kenya hii ambazo zilikuwa zimekwama, hii ya Misikhu Brigadier ikiwemo, ile ya Sikata, Bokoli, Kimilili ikiwemo, pamoja na barabara zingine nyingi ambazo zilikuwa zimekwama katika taifa letu la Kenya hapa. Kwa hivyo nikisimama hapa hata kama mjumbe jirani ya Kimilili pia, I understand that the people of Tongaren are as important as the people of any part of this country, na hii barabara lazima tuitengeneze, tuimalize, ikwishe na kuunde barabara zingine hapa za wananchi hawa kupitia. Tongaren hapa ndio food basket, hapa ndio chakula mingi zaidi inatoka. Ndio kwa hivyo lazima tutengeneze hiyo barabara hiyo ikuwe mzuri, ndio pia tukuwe na usafiri mzuri kwa watu wa sehemu hii. Jambo yangu ya mwisho, mimi ningependa nyinyi Muweke mimi kwa maombi ili Mungu aendelee kunishikilia mimi. Kuna watu Kenya hii wanakasirika na mimi sana. Unajua mimi baba yangu na mama yangu ni Mungu, ni Mungu mwenyewe. Na kwa sababu ambaye ilifanya, unajua zamani mimi nilikuwa natamani kukua mhubiri ya ukweli kama vile mhubiri amehubiri hapa. Lakini nilipatia Mungu vikwazo. Nikaambia Mungu, usijaribu kunichukua unifanyie nikuwe mhubiri kama hujanipatia kipawa ya kuona. Nilikuwa nataka kama ninakuwa mhubiri nakuwa na kipawa mpaka ya kuona. Kama kuna mama ambaye ako na matatizo, pengine mzee amepotea, ametafuta Wamboi kwa barabara huko Eldoret, amewacha mama anahangaika na watoto, mama huyo akikuja kwangu kama mhubiri, nikimwekelea mkono nikiomba, Mungu anafanya roho ya Wamboi inachafuka, anablock mpaka namba ya mzee, anafukuza mzee anarudi nyumbani. Mimi nilikuwa nimeambia Mungu anipatie ile kipawa. Kama kuna mtu mgonjwa anakuja, namwekelea mkono, anatembea, anapona, anatembea. Na ndio maana nikaambia Mungu, kama huwezi nipatia nikuwe pastor bila hiyo kipawa usinipatie. Lakini saa hii nimemwambia anifanye bishop ya maendeleo ya Bungoma. Ndio nikienda sehemu hii kama ya Tongaren, kama barabara ni mbaya, nikuwa bishop ya Bungoma, nikiwa governor, nafanya miujiza, ma MCA wanapitisha budget ya pesa, tunatengeneza barabara, inasonga mbele. Nikiingia sehemu kama hii, kama wamama hawana chakula nyumbani, hakuna chakula nyumbani, hakuna, hawana sukari, nasema funga macho tuombe. Mkifunga macho ukifungua uko na sukari kilo 2 kwa mkono. Hiyo ndio ombi langu, kwa sababu Mungu ametupatia nafasi. The position we hold, Mungu ametupatia nafasi ili atutumie sisi kwa nafasi ambayo tumeketi kusaidia wananchi hawa, kwa sababu huyu mama mjane ambaye amewachwa siku ya leo, hata mkiombea kuanzia asubuhi mpaka jioni kwamba Yesu Kristo asaidie huyu mama, huyu mama hatawahi ona Yesu Kristo ati amemtembelea usiku ati mimi ni yule Yesu Kristo ulikuwa naomba, nimekuja kukusaidia. Huyu atakuwa Yesu wenu, huyu bandia ya bangi, huyu ya Tongaren. Huyo ndio anaweza kuja usiku aseme mimi ndio yule Yesu ulikuwa naomba. Lakini Yesu yule wa Nazareti, saa zile mnaomba kwamba Yesu asaidie huyu mama, huyo Yesu hakuji mwenyewe, anapitia kwa mtu. From hata kama ni mchungaji anapitia kwake. Anasema alikuwa anapita hapa, anatembea hapo, anakuja anakusaidia. So nyinyi watu wa Tongaren, nyinyi ndio mkuwe mstari ya mbele ya kusimama na mimi. Area zingine huko Bumula, huko Kabuchai, huko Kanduyi, wameamua kwamba hata kama sitoki kwao wataniunga mkono, kwa sababu kukosa kuzaliwa huko Kanduyi na huko Bumula haikuwa makosa yangu, ilikuwa makosa ya mama yangu marehemu. Kama angeolewa huko ningekuwa mtu ya huko, lakini mwenyewe akaamua hakuolewa Kanduyi, hakuolewa Bumula, akaolewa hapa Kimilili. Ndio maana mimi nimezaliwa pale Kimilili. Lakini enyanga niyo Yesu akhechile khusibala khuno, mukhecha mwandumbura bali khubele senamene eno tawe. Enyanga niyo Yesu alichila mala onyole nafasi ya khureba oli Yesu nanu ulokanga abana base, okhaba nawandayo papa niwe oloka abana bo. Wandayo papa niwe oloka abana bo. Omurende sali nacha nenawe tawe. Nono akhabese nende khakhwa meno eseriso khamuhambe mumabulayi khuchebweni ta. Lelo ata nolola ng'alibo nanibele wamanya nani mwenye alijua kama mimi Didmus Wekesa Barasa, kijana tu ya mjane, nitakuja kuwa mjumbe. Saa hii hata jina yangu wakiandika kwa magazeti ya Kenya, watu wananunua hiyo magazeti sana kuliko kama ni jina ya Kalonzo Musyoka. So nani alijua kwamba Kenya hii tutafika kiwango ile ambayo kama kuna kitu ambaye inahusu Didmus Barasa watu wengi wanaiongelea, mpaka kwa magazeti wananunua magazeti kabisa. Lakini kama ni Kalonzo Musyoka watu hawana haja na yeye. This is because I represent both the present and the future. Kalonzo Musyoka represents yesterday. He doesn't represent tomorrow and the day thereafter.
Kwa hivyo nyinyi mniunge mkono, mnishikilie. Sitaanza siasa ya vita, sitajibu mtu yote kwa kimakosa, lakini kwa sababu Mungu amenipatia nafasi, nitasikiza kila mtu, nitaomba. Wale ambao wanaweka roadblocks kwa barabara yangu, wale ambao wananipangia mabaya, shauri yao. Mungu atanipatia nguvu. Nguvu yangu haiko kwa mikono yangu, nguvu yangu iko kwa wananchi, wananchi wale ambao nitawaomba wanipatie nafasi hii ya kusonga mbele. Ng'ali ng'ali bandu ba Tongaren, akhaba bali watimile ebasi ya baneno khale ya be Bungoma eneno, Ken Lusaka nali Nairobi nga Senate Speaker. Ng'ali ng'ali basi ye be Bungoma eno mara yakwa khu barabara, bandu baumia ta, bakhaona ta. Wakati ya khunina mubasi kindi, mukhecha mwaninakho mubasi yanyola ajali tawe. Ebasi mbya yichile mbya ng'a, eyelera mu exhaust pipe, erusha kamechi mu injini, eli bali Didmus Wekesa wa Barasa. Yani nga wingilamo sa wikhala edirisha, noteremusa lidirisha, nora kumukhono chikhumbo khulidirisha, norusiakho kumurwe nje, yani nga wola mu junction mundu abona ali oli mubasi mbya ya Didmus Wekesa wa Barasa. Eyanyola ajali yakwa ne babandu, bandu baumia, bakhaona ta, mukhecha mwengilakho mukesa keneyo tawe. Ita, namupima, ndosya namwe sendosya? Ndosya khuba gavana, ita. Wale ambao wanafikiria ati sasa, ati kura iko mbali, haina shida. Kura iko mbali. Ndio maana mimi nimeanza saa hii. Mimi sipoi, ndio nakuwa more hotter, ndio nakuwa na nguvu nyingi zaidi ya kushirikiana na watu yetu, ya kusonga mbele. Na baada ya miezi 2, mimi niko naenda kutoa program ya kutembea hapa Tongaren, nitatembea Mount Elgon, nitatembea Webuye East na Webuye West. Kwanza kuanzia siku ya kesho, kama uko kwa WhatsApp group, kama uko kwa Facebook, na unaona mtu ambaye anakaa kama adui yangu, yule ambaye ananitukana, yule ambaye ananitusi, unitumie namba yake ya simu. Niko na kitabu yenye naandika wale watu ambao hawanipendi. Hivi karibuni nitaitisha mkutano ya wale watu ambao hawanipendi peke yao, ndio wakae tuangaliane na wao hivi, ndio mimi pia nikuwe kama Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo akitembea akihubiri Injili, kuna wale watu ambao walikuwa hawampendi, akawatafuta, akakuja, akawaombea, basi ndio kidogo wale ambao hawanipendi wapungue, ili tujenge Bungoma yetu moja ya kusonga mbele. Machakowera mwe chikhabiko.